Sema mwanzo kwamba kila Mbosso anapoandaa matukio yake kuna matukio makubwa huwa yanatokea. Je, huu ni mwendelezo wa kile ambacho ulikisema kwamba tarehe 28 aliandaa tukio lake lakini ikabadilishwa kulingana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwamba tarehe 28 hiyo Harmonize anaachia kazi yake?
Matukio ambayo nilikuwa nasema mimi ni matukio ambayo yanaingiliana na serikali kwamba huwezi kufanya jambo, lakini hili la watu wengine kuwa na show zao kwa sababu kwa ukubwa wa Mbosso na akili ya Mbosso tumefanya, na ndio maana hii imechelewa chelewa kidogo, ifike mpaka saa 6 usiku mambo yafunguke, tarehe ile ile ujue, tarehe ile ile, afu tukaone sasa kati yangu mimi na wewe nani blue nani njano, tutajua, tutafahamiana, tutajua bro, yeah, tutajua.
Sawa. Nice, nice. Sawa, kwa unavyomfahamu Mbosso au sio, na ukubwa ambao Mbosso anao, pengine bajeti yake, EP, maandalizi, kila kitu inaweza kuwa shilingi ngapi za Kitanzania? Maana ulisema kwa Zuchu limwagika milioni 100, kwa Mbosso milioni ngapi?
Hii ni zaidi ya B.
B moja peke yake ndio tu.
Kwa sababu kuna video, mavazi, sawa, kamati, mambo kama haya, ya mabango haya, sisi uvaji wetu, hata Diamond huyu. Umeona, tumepoa, umeona?
Tumepoa.
Bwana Issa, kuna kauli mavidonda.
Yaani mavidonda, umeona?
Kuna kauli nilisikia kwamba kuna pengine kuna wasanii wanajaribu kutembelea upepo wa EP ya Mbosso.
Sasa bro,
Eti ni kweli kuna msanii anajaribu kutembelea upepo?
ni kweli, wapo wengi sana.
Nani ambaye anatembelea upepo?
Wapo, wanashajijua.
Vita navyo nisaidie, nani anatembelea upepo?
Wapo.
Ina maana kunasemekana kuna watu wanatembelea upepo wa mtu.
Tembelea upepo.
Wapo.
Kina nani? Unaweza kutugusia hata kidogo?
Hatuwezi kuwataja, tuwapa kiki sana. Unajua ukishakuwa Wasafi ni huko kwenye system ni international. Kwa ukishakuwa Wasafi ni mkubwa. Yaani ukishakuwa tu ni Wasafi wewe ni mkubwa tayari. Maisha yako, vaa yako, akili yako. Nadhani mfano hai muangalie sasa hivi HBaba. Afya yake, anavyoweka zile oh zile. Anapocheka.
Misuko imekuwa mingi sasa hivi.
Mingi sana. Eti kwa busy sasa hivi muone ovyo. Sio yeye, system.
Okay, sawa. Ibana, hivi Mwijaku kule katemwa, pengine akitaka kuja kwa Diamond, kumsupport Diamond kama Issa unamruhusu?
Sasa aje mara ngapi? Furaha yake yote, dili zake zote amezitoa Wasafi. Baada ya kupewa Safi Bet ndio milango yote ikafunguka. Diamond ana nuru ya neema kwamba wewe kijana unajua basi safari. Sababu gani? Hana yale makando. Nafsi yake ishakwambia nenda nenda, yani unataka unajua. Yani huwa afichi. Ndio maana unaona leo madesa wote wamejiachia, wamekwenda mbali. Sababu gani? Mondi kisha aliwaambia ukweli kwamba nyinyi mnajua. Yeah.
La mwisho la kumalizia, una lipi la kumwambia Mbosso siku yake leo ambaye anaenda kuachia EP yake ambayo ameipatia jina la Khan?
Mbosso asiboteke. Kazi bado ni ndefu sana. Mziki hauna mwenyewe. Yeye kama bwana mdogo asikilize, aandike, asiwe na kiburi, awe vile vile akumbuke alipotoka, kama vile sasa hivi anavyotuambiaga mwenyewe kwamba bwana bro Issa mimi bana mimi na sana bwana. Yani Mbosso jo anakuja baadaye brother. Yani maisha ni respect bro. Kila mtu unayemuona hapa ana umuhimu wake. Mimi wewe tuna umuhimu wetu. Mimi ninapokaa ninavyoongea hapa, na umuhimu wangu, wewe una umuhimu wako. Kwa hiyo mimi nawafurahia sana, na furahi sana kuwepo, na Mwenyezi Mungu awajalie sana mpate riziki ambazo mtakuwa wakubwa sana.
Sasa kuna swali nataka nikuulize. Hivi ni mtu akitoka Wasafi kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha, mnakuwa kuna chuki ambayo mnazitengeneza kwa yule mtu?
Hakuna chuki. Hakuna chuki.
Na kuna mtu ameshakupokonya labda chochote kitu, labda gari na nini?
Hakuna chuki. Hatujawahi kumpokonya mtu gari wala basikeli. Hatujawahi.
Leo Mbosso anakwenda kuachia EP yake.
Naam.
Rayvanny ni mtu ambaye ni mmoja wenu katika familia alikuwepo. Katika post ambazo Mbosso alizokuwa na post, hatukuona amepostiwa Vanny Boy. Je, kuna nini ambacho kinachoendelea?
Yuko busy na mambo yake. Yaani kila unajua kila mtu anayepostiwa sio kwamba unapostiwa tu.
Ndio maana sio kabisa
Unapigiwa simu, unaomba bana utakuja. Nitakuja brother, nitakuwepo. Unapostiwa. Lakini kama ulipigiwa simu ukawa uko busy na mambo yako, utapostiwa vipi? Kila anapostiwa leo utamuona hapa. Lakini ambaye ameomba udhuru, huwezi kumposti, labda rekodi, ana mambo yake na msanii wake, huwezi kumposti, yule ni mtu mzima. Kwa hiyo Mbosso akurupuki, na hii ni kamati ya maandalizi ya Mbosso. Unapigiwa simu na alikwa.
Bwana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako, tuache uingie ndani ukaenjoy.
One love sana na nawashukuru sana, ila msisahau nikifa mazishi yangu Platinum, na Simba akiwa kasafiri labda yuko nje za nchi, maiti yangu ile inahifadhiwa Muhimbili mpaka aje.
Mbosso Kilungi. Bwana Issa inakuwaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Jambo limetimia na limefika, na nilisali sana kumwombea bwana mdogo kijana wetu ambaye ana heshima zote. Imetokea sana akiandaa mambo yake makubwa, vitu vinaingiliana. Tukio la kwanza lilikuwa ni la msiba wa rais wetu Mkapa. Tukio la pili lilikuwa ni la msiba wa rais wetu Magufuli. Kwa hiyo alikuwa akiandaa mambo yake makubwa yanaingiliana. Kwa hiyo ni kwamba dua sana kwa Mwenyezi Mungu ajalie siku ya leo ifike salama, na mwamba huyo hapa. Mwamba huyo hapa, na ndani ya jambo lake ipi fulani kubwa kali ambayo haina mpinzani, na ukweli ni kwamba za ndani kabisa usisubutu ukashindana na EP hii.
Ilikuwa tarehe 28, lakini pia tukaona Harmonize naye ametangaza kutoa albamu yake tarehe 28, lakini nyinyi mkaamua kuileta tarehe 27. Kuna nini ambacho mkaamua kufanya tarehe 27?
Sisi ni watu ambao kamati ikiamua imeamua. Kamati imeamua, na umeona kabisa kama sio alikuwa na posti kwamba kamati inaamua, na sisi hapa hatumuongelei mtu yote zaidi ya Mbosso. Leo ni Mbosso, Mbosso mshedede. Ndio habari mjini.
Okay.
Ya bila Mbosso mambo hayaendi bro. Yaani ni Mbosso, Mbosso, Mbosso. Ndio habari ya mjini. Mbosso, Mbosso tu.
Sasa uone hii Issa inakuja kugongana kwa sababu Amo amesema leo tarehe 28 ndo anakwenda kuzindua, na mpaka sasa hivi ina maana ikifika saa 6 kamili tarehe inakwenda kubadilika. Wanakwenda kugongana watu wawili wameachia album. Konda ameachia album, huku napo kuna album.
Tutaona vijana wawili ambao wanafanana mawazo ya kuandika na nini. Tutaona sasa kati ya Mbosso na yeye bwana mdogo nani mkali zaidi. Tutaona. Kwa hiyo watu wakasikilize pia ya Mbosso.
Watu wakapime.
Watu wakapime.
Nani ameandika mashairi makali?
Hapa ndo sahihi sasa. Unajua ndugu yangu bana, utaka kujua umuhimu wa kichwa kalia uone. Kwa hiyo ndugu yangu, utaka kujua umuhimu wa kichwa kalia uone. Kwa hiyo ndugu yangu bana, hii ndio imeweka wazi sasa tuweze tukajua kati ya Mbosso na wasanii wengine wa huko huko hao, utajua hapo. Mbosso bana ni kipenzi cha watu bana. Mbosso bana ana heshima, ana adabu, ana utu, ni mtu ambaye ukimshauri anasikia. Mimi leo nimefungwa mechi ya Azam na Simba nimefungwa, lakini siko poa. Kwa heshima yake bwana mdogo nimekuja, ilikuwa nisije, na kesho ni siku ya kazini. Mimi nimeajiriwa bana. Nimeajiriwa to Chicago, ni kampuni ambayo inasababisha mizigo, nimeajiriwa, lakini kwa heshima ya kampuni yangu na Simba na Mbosso nimekuja. Kiukweli na mbali kidogo, gari foleni, kuchoka, na leo sina furaha yote kwa sababu nimefungwa. Kwa hiyo sasa kwa heshima ya Mbosso, wala sana Mbosso, Mungu amjalie sana, ipini kali sana, kali sana. Mtasikia ndani, tutakusikia.
Kwenye mipira tunaona kuna masuala ya kubashiri. Siku ya leo ukiambiwa ubashiri katika album ya Mbosso na album ya ndugu yetu Harmonize ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 28, unahisi ipi itakuwa ni kali?
Za ndani kabisa, za ndani. Watu wa haha. Unaona bwana, watu wa haha, na kiukweli bwana nyimbo za Mbosso kuanzia moja mpaka mwisho ni kali zote. Na kama uamini hichi, pitie pia Mbosso. Yaani wenyewe kuna watu wengine sikupendi tu basi. Unipendi vipi? Yaani unipendi basi, unipendi vipi? Tuambie kwa nini utupendi? Nini shida? Simpendi Diamond kwa sababu gani? Simpendagi tu. Yale meno yake, yale mahela yale, simpendagi tu Simba. Marozi rozi, si maviete manini. Shida ni nini? Yaani ongea point. Simpendi fulani kwa sababu gani? Umpendi Mbosso kwa sababu gani? Mbosso ni mnyama bro, huyu hapa. Bwana mdogo, ana muda mrefu, kasua sana, ana heshima, nyimbo zake Warabuni huko maskati wapi? Yaani one love sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.